Visiwani TV, ulipo tupo.
Tuka kupoteza wakati. Yuudhini ibn Adam, hadithi kudusi, jala jalalu anatuambia hivyo Allah tabaraka wa taala, ananikera mimi mwanadamu. Yasubu dahari, nimempazama lakini zile zama anazitukana, maana anachezea wakati ovyo ovyo, haupangiliki ibada. Wa ana uqalliba laila wan nahara, Mwenyezi Mungu anasema na mimi ndo ninageuza mchana na usiku, na wageuzia watu mchana na usiku, si kwa kutongoza. Na wageuzia mchana na usiku, si kwa dhulma na kuiba. Maana dhambi zote zinaingia dhulma, dhambi zote, hakuna dhambi hata moja iliyokuwa haina dhulma. Hiyo dhambi kuu ya kumkera Mwenyezi Mungu inaanzia na dhulma, ni shirki billah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hakuna dhambi iliyokuwa haina dhulma. Unaweza kusema zipo, hakuna, nakwambia katafute. Yoyote ile lazima ingie na dhulma. Kumzini mtoto wa mtu hujamuoa kwa kutumia njia ya zinaa, dhulma. Ana wazee wake yule, hata kama mmekubaliana, maana mtu anasikia tumekubaliana, ndio mmekubaliana, lakini dhulma, ana wazee wake. Je, wali wake kakupa yule umuoe? Ndugu zake wanafurahi akikuona umempakia kwenye pikipiki, umempakia kwenye kigari kidogo, unaondoka naye, wanafurahi. Wanaona tabu, unawatia aibu. Na pengine akishaambiwa mtoto hasikii, anasema mtoto kafoli. We na afoli, lakini una dhulma. Hiyo unayofanya kijana, we unafanya dhulma, unawadhulumu watu hivi hivi. Tena yule mtoto kalelewa na wazee wake, walitarajia atakuja mtu na heshima yake aolewe, na pengine unamharibia maisha yake. Na ndio ilivyo zinaa. Zinaa inaharibu maisha ya watu. Asingesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, azina yurithul faqri, zinaa inarithisha ufakiri, maisha yanaharibika. Wayamkusu umra, na vile vile inapunguza umri. Wayamkusu umra, umri unapungua wa mtu. Jambo jingine, wa masuhul waji, na inaondoa nuru ya uso. Zinaa bwana, jitu lenye zinaa ukiliona tu Ramadhani yote hiyo mtu kakosa nuru, Ramadhani yote ikakosa nuru. Maana saa hizi linaanza kuwa vipi, siku nitapata, ndio limekosa nuru hilo, nitapata sikukuu. Maana hichi kipindi cha kujiandaa na sikukuu tena Ramadhani ishakuisha hiyo. Maana mtu anafunga hii Ramadhani kama mfungwa, hana budi. We si mfungwa bwana, we si mfungwa wa hivyo, hukufungwa na watu we, au kuna labda kuna government fulani imekubana lazima ufunge. Amri ya Allah tabaraka wa taala nayo ni ibada. Funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Tufungeni kwa ajili ya Allah, si kwa sababu ya kuwaona watu. Kwa hiyo jambo ambalo linapunguza umri jengine, dhulma. Dhulma inapunguza umri. Ama wakati mwingine sasa Mwenyezi Mungu anaweza akakuzidisha umri. Yote mawili inakuwa hiyo. Na hawa tunawasema wote watenda madhambi hao. Watenda madhambi wa aina yoyote anaweza akapungua umri ikawa ghafla, ama kuzidi umri ukawa umri wa adhabu, kufa hafi cha moto anakiona. Wapo watu kitandani yuko hivi, hajui ka Jumapili leo au Jumatatu, watu wanaenda kumwangalia pale kama kumsimanga. Huyo kasha dhulumu sana, huyo kasha dhulumu sana hapo kitandani unapomuona. Ana orodha ya dhulma. Mwenyezi Mungu hataki dhulma. Jicho linaweza kuwa na dhulma, huna habari. Kwa nini kapita mke wa watu ukaanza kumpekua pekua? Ile dhulma ya macho ile.
Yuko hivi mtu anampekua pekua. Dhulma ya macho. Dhulma ya macho imefungamana na hasadi. Dhulma. Na dhulma inakuwa inakwenda katika miendo. Unamdhulumu Allah, kuna dhulma ya kumdhulumu Allah na kuwadhulumu wengine na kujidhulumu yeye mwenyewe mtu. Dhulma yoyote hata kama utamfanyia mwenzio, basi ujue umejidhulumu na wewe, na alafu umemdhulumu Allah tabaraka wa taala. Fala tadhlimuna, wala msije mkadhulumiana. La tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu wala msidhulumiane. Leo watu wanafanya la tadhlimuna wala tudhlamun, msidhulumu wala msidhulumiane. Tazama leo tunavyodhulumiana, tunadhulumiana kwa hali mbalimbali. Humpi haki mdogo wako, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa haki mpaka wadogo. Leo wadogo tunawanyima haki zao. Kuna vijana kazi yake akikaa na vijana wadogo, nitakuweka konzi sasa hivi, sasa hivi, silete ujinga, toka hapa. Tunasema anamfukuza kama kijibwa, toka toka, nitakuweka konzi wewe. Tazama vile uso wake yule. Ana akishamdhulumu yule anasema na uso sasa. Uso kaumba nani? Allah. Sasa anamdhulumu na Allah. Tazama uso wake yule. Sasa Allah ndo alomuumba. Kosa kalifanya yeye. Na alikuwa kosa, alikuwa amwite kijana ambembeleze. Mbona wakati wa mipira mnawaita uzuri? Sasa mnatuindia timu sijui Toto Kidi sijui upumbavu gani. Watoto mnawanyima Qur'ani, mnaenda kuwapeleka kwa Toto Kidi. Mnakuta vitoto havina adabu. Alafu watu wanabakana, hii Toto Kidi hii inasemaje? Wa inna ila kuanzisha mambo ya ajabu ajabu kwa watoto. Alafu tunataka watoto wasome, sijui msituzungushe bwana, hivi vitu vinoharibu watoto ondoweni. Magemu yamejaa tele yanaharibu watoto.
Visiwani TV ulipo tupo.